A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikiwa tunaendelea na vikao vyetu, ndugu zangu Waislam, vikao vya kumkumbuka Bibi Fatima Zahra. Kabla hapo, tungependa kuwasalimia na kuwapa salamu za mapenzi ambaye kwamba ni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Katika historia imethibiti kuwa Bibi Fatima Zahra ni binti ya Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametusisitiza kumpenda Bibi Fatima Zahra, ile haki ya kumpenda, na pia Mtume ametusisitiza kutomuudhi. Leo tungependa tuchukue nukta ndogo ambayo kwamba kweli sisi haifai tuongee kuhusiana na Bibi Fatima na daraja yetu ambayo kwamba ni ndogo zaidi, yani na hatuna chochote isipokuwa kuna wale maulama ambao kwamba wanafaa kuongea kuhusiana na huyu Bibi Fatima Zahra, kuhusiana na daraja yake ambayo kwamba ni ya juu zaidi. Lakini ndio tukasema inshallah kwa kutabaruk tuweze kuongea kuhusiana na Bibi Fatima Zahra alaiha afdalu salati wassalam. Bibi Fatima anatufunza tabia moja ambaye kwamba yeye tunajua ameishi na Mtume, amesoma kwake, lakini anatufunza tabia moja. Tabia yenyewe ni ya kwanza, anasema aljaru thumma dar. Nini maana hii jumla? Aljaru ni katika lugha ya Kiarabu ni jirani, thumma kisha, addaru kisha nyumba. Addar maana yake nyumba, thumma ni kisha. Sasa addaru thumma aljaru thumma addar. Hii kisa hiki kilifanyika wakati mmoja Bi Fatima Zahra anakuwa ni mwenye kuswali, kisha akaanza kukumbuka na kutaja wale majirani ambao kwamba walikuwa naye pamoja naye katika majina yao na kuombea. Alipomaliza watoto wake wakamuuliza, kwa nini unawataja majina majirani na unaanzisha kuwaombea, baadaye ndio unarudi nyumbani? Akasema aljaru, yani ombea jirani, thumma dar, kisha nyumbani. Hii tunaweza apply katika maisha yetu ya kisasa, ambayo kwamba wakati huu tunaona kwamba tumekuwa na tabia ya wanasema tabia ya uchoyo na tabia ya kutopendea mwenzako mema. Tunaambiwa kwamba jirani ni kama ndugu yako, tunaambiwa jirani ni kama dada yako, tunaambiwa jirani ni kama kaka yako. Chochote kikifanyika, jirani yako atakushika na atakusaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo umwombee jirani yako. Lakini katika maisha ya sasa tunapata ni kinyume zaidi, kwamba sisi ndiye ambaye kwamba tunajianzishia. Hata ukiwa na chochote kizuri, ni wewe ndiye ambaye kwamba unajianzishia yale mabaki mabaki madogo madogo ndio unapatia mwenzako, ambaye kwamba ndugu yangu Muislam, si sawa. Hawa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanataka tuishi na mapenzi na kuwapenda wengine, tuishi na mapenzi ya kutojitanguliza sisi. Tanguliza mwenzako, Allah subhanahu wa ta'ala atakutanguliza kwengine. Katika dua, katika hadithi, Bibi Fatima Zahra anasema faakthir, yani kithirisha, min tilawati alquran. Ewe Muislamu, kithirisha katika usomaji wa Quran. Mara ngapi tunasoma sisi Quran? Kwa wiki, kwa siku, kwa masaa? Mara ngapi sisi tunarudi katika Quran na kuisoma?
Tunapata ni muda mchache sana tunachukua ya kusoma Qur'an. Unasoma Qur'ani wakati ambao kwamba una haja, unasoma Qur'ani wakati unafanya khitma, wakati mwingine wewe ndio unasomewa Qur'ani kufanyiwa khitma. Yani Qur'ani kuishika na kuinini ni matatizo. Na hongera kwa wale ambao kwamba pia wanajisukuma katika usomaji wa Qur'an. Anza na aya moja, aya mbili, aya tatu, mpaka ufike hata kwa siku aya 50 peke yake. Jaribu kusoma aya 50 kwa siku ambayo kwamba ni chache zaidi. Sasa anasema Bi Fatima Zahra, fa akthir, kithirisha min tilawati alquran. Kwa ajili ndani ya Qur'ani, ndugu yangu Muislam, utapata kuna aya ambazo kwamba zinatufundisha kuhusiana na kiyama. Kuna aya ambazo kwamba zinatufundisha kuhusiana na hukumu zetu sisi wenyewe. Kuna aya ambazo kwamba zinatufundisha kuhusiana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya ambazo kwamba zinatufundisha kuhusiana na mitume wetu. Kwa hivyo tutajipata kwamba kila wakati tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati utakaposoma Qur'an utapata moyo wako pia inafanya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana Bi Fatima Zahra anasema fa akthir min tilawati al-Qur'an. Hiyo ni ya kwanza. Kisha ya pili anasema wadua, yani kithirisha usomaji wa dua. Dua ndugu yangu Muislam ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Sisi tunapata maisha yetu inafeli, maisha yetu inateleza, maisha yetu inaanguka kwa ajili ya kutosoma dua. Tuombe Mwenyezi Mungu kila wakati dua, tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba dua. Dua yetu kila wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, anapenda sisi kurudi kwake. Ni sawa na kuna wakati ambao kwamba utaona kuna wakati ambao kwamba mzazi yuko na mtoto wake. Huyu mtoto kila wakati akija kwa baba, baba nataka hii, baba nataka hii, au mama nataka hii, mama nataka ile. Utapata mama anashughulika anamtafutia, baba anashughulika anamtafutia kwa mahaba na mapenzi. Akiona mtoto wake anatamani hii na baba hana, au yuko naye atamhurumia, atamfanyia bidii, amnunulie na kitu kama hicho. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Sasa ikiwa uko na haja, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mungu Mola wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia. Hiyo ni 100 kwa 100. Ndugu yangu Muislam, usiwe na shaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja yako bila kusita. Kisha anasema Bi Fatima Zahra, fa inna sa'atul mayiti fiha ila fa innaha, hakika wakati huo maiti ni katika wakati huo, katika wakati mfano wa kusoma Qur'ani, katika wakati wa kunini wa kuomba dua, ni wakati ambao kwamba pia maiti anahitajia kukumbukwa, ni wakati maiti anahitajia unsul ahya, anahitajia ile upozo wa watu ambao kwamba wako hai. Maiti pia wanatuhitajia sisi, ndugu yangu Muislamu. Maiti wanatuhitajia tuombe, maiti wanahitajia tuwafanyie khitma na vitu kama hivyo, ambayo kwamba pia tunapata ni miongoni mwa adabu za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na waja wema, kwa kumbuka wale ambao kwamba waliofariki. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimin walmuslimat. Katika dua hizo pia tuwakumbukeni, tuwe na hiyo sera, tuwe na hiyo system ya kuwakumbuka wale ambao kwamba waliofariki. Sasa katika kumkumbuka Bibi Fatima Zahra na kukumbuka tarehe yake na katika kukumbuka maisha ya Bibi Fatima Zahra, ndugu yangu Muislam, ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Pengine nikuulize, maneno mangapi ya Bibi Fatima Zahra ambayo kwamba wewe umeshawahi yapitia? Ni mangapi maneno ya Bibi Fatima Zahra ambayo kwamba wewe kama Muislam ushawahi yasikia, ushawahi andika, ushawahi hifadhi? Ni maneno mangapi? Maana Bi Fatima Zahra pia yuko na khutba zake ambazo kwamba amezitoa na imenakiliwa na imenukuliwa katika historia, ambazo kwamba tunapata katika zile khutba zake zina balagha ya hali ya juu, katika zile khutba zake zina kawaid ya hali ya juu, katika zile khutba zake zina misemo mazuri ya kuongoza wanadamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tujue kwamba Bi Fatima Zahra ni wetu sote. Bi Fatima Zahra Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza, ni mtu ambaye kwamba inafaa kila wakati tuwe tunamkumbuka Bi Fatima Zahra alayhi afdalu salatu wassalam. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.